Tili ndi alendo ambiri amene afika pa service yathu ya lero.
Na hivyo mimi niwakaribishe wana GCI wote wa Dzaleka.
Ndipo ineyo ndilandire opemphera onse a GCI pano pa Dzaleka.
Tusimame tushangilie kwa makofi.
Tiyimirire tonse.
Wana GCI Dzaleka, simama shangilia kwa makofi.
Onse a GCI.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Asanteni sana.
Zikomo kwambiri.
Hao ni wana GCI.
Amenewo ndi ana GCI pano pa Dzaleka.
Mungu awabariki sana.
Mbuye akudalitseni kwambiri.
Ni wakaribishe wababa wote,
Ndilandire azibambo onse,
kwa sababu wababa hapa sisi ni wageni, si ndio maana yake?
chifukwa ife azibambo pano tili ngati alendo, chifukwa msonkhano umene ndi wa azimayi.
Sababu ibada ni la wamama. Kwa hiyo sisi wababa ni wageni hapa.
Nde ifeyo azibambo ndife alendo.
Kama wewe ni baba, simama mahali ulipo, lakini kama wewe ni mama usisimame.
Ngati ndiwe bambo, imirire pamene uli, koma ngati ndiwe mayi usayimirire.
Wababa tusimame, tushangilie, tuwashangilie kwa makofi wababa wote.
Azibambo onse tayimirire, tiombe manja tione. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Niwakaribishe waimbaji wote.
Ndi alandire oyimba onse.
Wokovu Kwaya, simameni mahali mlipo
Wokovu Kwaya, tayimirira nonse pamene muli.
ili mshangilie kanisa.
Zikomo kwambiri.
Niwapokee wazee wetu wana solfeje kwaya.
Ndilandire solfeji kwaya onse.
Kwaya wa baba na wamama, tusimame tushangilie.
Kwaya ya azibambo ndi azimayi, zikomo kwambiri.
Tumaini Kwaya,
Tilandire Tumaini Kwaya, tiyimirire Tumaini Kwaya.
tusimame. Asanteni sana.
Zikomo kwambiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mimi nitachukua muda mfupi sana
Ine nditengako nthawi yochepa kwambiri ya chifukwa cha nthawi yolandira,
kwa ajili ya ukaribisho, lakini hakikisha umemtambua kila mtu aliye kwenye ibada mahali hapa.
komano ndi bwino zoti udziwe aliyense amene ali pa service ino.
Nitakwenda kuinua kamati ya wakina mama ya hapa Dzaleka, tusimame
Ndilandire komiti ya azimayi pano pa Dzaleka zoti ndikudziwiseni anthu.
ili kwamba niwatambulishe kamati ya wakina mama wa mahali walioandaa mkutano huu.
Komiti ya azimayi pano pa Dzaleka, bwerani patsogolo pano,
Njooni mahali hapa, hapa mbele, njooni hapa mbele, njooni hapa. Tuwashangilie kwa makofi wanapokuja mbele ya madhabahu.
tiwaombere manja. Zikomo kwambiri.
Wamama, kamati ya wakina mama, karibuni kwenye madhabahu.
Komiti ya azimayi pano pa Dzaleka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Bwana asifiwe.
Ameni.
Walioko mbele yenu hapa
Anthu amene muwaona patsogolopa
ndio walioandaa huu mkutano tulio mahali hapa.
ndi amene apanga ma arrangement za msonkhano umenewu.
Kama mnakula chakula pilau nzuri pale,
Ngati umadyako zabwino, mpunga wabwino,
mmekula kuku zimekaangwa kaangwa, chips mayai pale,
ngati munadyako ka chicken, ka munadyako ka
walioandaa ndo hao waliosimama. Tuwape makofi, tuwapongeze kwa vigelegele.
amene akonza msonkhano umenewu tiwaombere manja.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Wanapendeza, wapendezi,
Akuoneka bwino kapena yayi?
wanapendeza, wapendezi.
Achena kapena iya?
Kama wanapendeza, wapatie makofi na vigelegele.
Ngati akuoneka bwino, taombereni manja.
Nitawapa nafasi ili kwamba wajitambulishe wenyewe,
Wina aliyense azipanga introduce payekha mmodzimmodzi,
ili kwamba tujue watu waliofanya hii kazi ya huu mkutano mahali hapa.
zoti tiyadziwe zoti amene agwira ntchito ndi ani.
Asante.
Zikomo.
Haleluya!
Ameni.
Haleluya!
Amen.
Kwa jina naitwa Masoka Filipo.
Pamayina ndine Masoka Filipo.
Mimi ndiye mama mkurugenzi wa kanisa hili la GCI Dzaleka.
Ine ndiye mtsogoleri wa azimayi pano pa GCI Dzaleka.
Na nisingeweza peke yangu kuandaa mkutano bila hii timu ambayo iko hapa.
Ndipo sindikadakwanisa zonsezi popanda team imene mukuona pano.
Na pia tusingeweza peke yetu bila msaada wenu.
Komanso sindikadakwanisa tokha kupanda inuyo.
Pia hata ndugu zetu ambao wako nje nao pia wamechangia kutusaidia sana.
Komanso azibale athu amene ali kunja koma atithandizanso kwambiri.
Kwa hiyo kwa ufupi, naomba wale wote ambao walichangia kufanikisha mkutano huu, Mungu awabariki, awazidishie maradufu.
Ndipo ndiyamike pa onse amene atiunga mkono zoti tikhale limodzi, tikuti Mbuye awadalitse kwambiri.
Amen.
Ameni.
Amjambo kanisa,
Moni mpingo.
jina la Bwana libarikiwe tena.
Ameni.
Kwa majina mimi naitwa Neema Koleta.
Pamaina ndine Neema Koleta.
Sitaongea mengi kwa maana mama mkurugenzi amekwisha kuongea.
Sindiyankhula zambiri chifukwa mtsogoleri wathu ayankhula kale.
Mimi ndiye makamu wake katika kanisa ile ya GCI.
Ile ndili ngati vice awo pano pa church yathu.
Tunashukuru Mungu sana tena sana kwa kuona wamama mlituunga mkono. Mungu awabariki sana.
Tikuthokoza kwambiri chifukwa mwakhala limodzi, mwatipanga support. Mbuye akudalitseni kwambiri.
Tunashukuru na pasta wetu wa Blantyre, ya mama wetu wa watoto wote kwa kukubali wito wetu. Mungu awabariki sana.
Komanso timuthokoze abusa amene ndi oyang'anira azimayi onse pano pa Malawi kuti Mbuye akudalitseni kwambiri.
Nasema asante.
Zikomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Bwana Yesu atukuzwe.
Ameni.
Vile vile na mimi naitwa Ongwa Farao. Mimi ndio katibu wa wakina mama katika kanisa la GCI.
Pamaina ndine Ongwa Farao, ndine secretary.
Asante.
Zikomo.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Ameni. Ameni.
Kwa majina naitwa Zawadi Sumaili.
Ndine Zawadi Sumaili.
Mimi ndiye mchunga hazina wa wamama.
Ndine a treasurer wosunga chuma cha azimayi. Zikomo kwambiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Ameni.
Wamama tupo.
Azimayi tilipo.
Wamama tupo.
Azimayi tilipo.
Asante sana. Na mimi naitwa Mlasi Echa.
Zikomo. Ndine Amlasi Echa.
Mimi niko mzee wa wakina mama katika kanisa la GCI Dzaleka.
Ndine amene ndimathandiza ma advice, kuwalangiza. Ngati komiti pano pa GCI Dzaleka.
Bwana Yesu asifiwe.
Zikomo kwambiri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Na mimi kwa majina naitwa Josephine Neli.
Ndine Josephine Neli.
Mimi ndiye shemasi wa kanisa, msaidizi wa wamama.
Ndine usher. Ndimathandizanso azimayi chimodzimodzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Na mimi kwa majina naitwa Abu Irene.
Maina anga ndine Abwe Irene.
Mimi ni mshauri wa wamama.
Nanenso ndimathandiza advice ngati azimayi.
Amina, kanisa la Bwana.
Ameni.
Na mimi kwa majina ni Nyota Zaina.
Ndine Anyota Zaina.
Na mimi pia niko mshauri wa wamama hapa kanisa la GCI Dzaleka.
Nanenso ndine mlangizi wa azimayi. Zikomo kwambiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Hawa ndio kamati wa kina mama hapa Dzaleka.
Iyi ndi komiti ya azimayi pano pa Dzaleka.
Wao ndio wamefanya maandalizi yote ya huu mkutano tulionao leo.
Awa ndi amene apanga zosathekera zoti tonse tikumane pano pa msonkhano.
Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele.
Tiwaombere manja.
Asanteni, mnaweza mkaketi chini.
Zikomo kwambiri, mukutha kukhala pansi.
Lakini pamoja na hiyo tu baraza mzima tushangilie kwa makofi na vigelegele.
Komanso polingana ndi zimenezo pansi. Komiti yonse ya chalichi.
Asanteni sana.
Zikomo kwambiri.
Kuna wageni ambao wametoka Lilongwe na Blantyre pia.
Pali alendo amene achokera Lilongwe pamodzi ndi Blantyre.
Miongoni mwao kuna wachungaji waliokuja pamoja nao.
Pakati pawo tilinso ndi atsogoleri amene tabwera nawo, amene abwera nawo.
Kabla ya kuwakaribisha wachungaji waliotoka huko Lilongwe,
Ndipo tisanalandire atsogoleri amene achokera ku Lilongwe,
tutaacha nafasi kwa mama mkurugenzi wa GCI Malawi mzima.
Tisiya malo kapena mpata kwa abusa amene ndi mtsogoleri wa azimayi Malawi yonse.
Alafu atakaribia mahali hapa na atawatambulisha wote aliokuja nao mahali hapa.
Abwera kuzapanga introduce pa alendo onse amene abwera nawo.
Karibu sana mchungaji, anaposimama tushangilie kwa makofi.
Fikani kwambiri
Ongeza makofi na vigelegele.
Kwambiri chifukwa chikaomba. Zikomo kwambiri.
Tengera wow. Ah, zikomo kwambiri
Asante sana
pondipatsa mwayi kuti ndiyimenso kutsogolo kuno lero.
kwa kunipatia nafasi ya kusimama mbele zenu leo.
Monga mwamva kale, ine ndine coordinator wa Women's Ministry m'Malawi muno.
Kama mlivyosikia kwamba mimi ni kiongozi wa kina mama hapa Malawi.
Ndiye titamva kwa Mama Masoka kuti kuno kuli msonkhano,
Tuliposikia kwamba Mama Masoka akatuambia kwamba leo kwa kuna mkutano, tuliitwa,
ndipo tayitanidwa, tinaona kuti chinali chofunika kuti tifike.
Tuliona kwamba ni vizuri tufike hapa.
Kungoti uthenga unatipeza mochedwerako,
Useme tu labda message tulipata nyuma kidogo,
komabe Mulungu atipatsa chifundo kuti titha kufika kuno kudzakhala nawo pa msonkhano wokongola wosangalatsa umenewo.
lakini Mungu alitupatia neema sisi tukue hapa ili tuwe katika mkutano huu mzuri.
Haleluya.
Amen.
Nde ine dzina langa ndine Pastor Carolina Itimu.
Mimi ni Pastor Carolina Itimu.
Ndimachokera ku Blantyre.
Mimi natokea Blantyre.
Ndimayang'anirakonso ntchito ya Mbuye ku mpingo wa Blantyre.
Pia tena naangalia kanisa au naangalia pia kazi ya Bwana pale Blantyre.
Ku Blantyre ndabwera ndekha.
Blantyre nimetoka mimi mwenyewe.
Nde ndiombeleni m'manja.
Munipigie makofi mingi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ku Lilongwe kuno aliponso amene abwera.
Lilongwe kuna wengi ambao wamekuja.
Tili ndi mayi busa Nyangulu amenewa abwera lero.
Tuna kiongozi Mama Nyangulu ambaye amekuja leo.
Ndiyang'itsa pamodzinso ndi pepani Pastor Nyangulu Senior, mutha kuyimirira.
Samahani, Nitamsimamisha na mmeo.
From Lilongwe Church. Pambali pawo pali Pastor Anthony Nyangulu Junior.
Pembeni pana Pastor Anthony Nyangulu Junior.
Yeah.
Amen.
Amenewa amayi akwawo ndi Mrs. Mesa Nyangulu.
Mke wake ni ule Mesa.
Haleluya.
Amen.
Nde tabweranso ndi mayi Pastor Kunje.
Pia Tumekuja na mke wa Kunje pia naye anaweza kusimama.
Mayi Kunje mutayimirira. Tabweranso ndi mayi Pastor Soko.
Pia tumekuja na mke wa Pastor Soko naye anaweza kusimama.
Mayi Pastor Soko mutayimirira.
Asante sana.
Tabweranso ndi mayi Chafa kuchokera ku Bunda Church Lilongwe.
Pia tumekuja na Mai Chafa kutokea Bunda.
Mutha ndi apongozi anu ndi
Pia mnaweza mkasimama na pamoja na wote watatu mnaotokea sehemu moja.
Haleluya.
Amen.
Ku Lilongwe ndayiwala wina.
Ndio, kuna mwingine ambaye nimesahau.
Okay, imiransoni.
Ya, mnaweza
From Lilongwe. Yeah. Koma amene takhalira sitikuoneka ngati tachoka ku Blantyre kapena ku Lilongwe, tonse tikuoneka kuti tachoka ku Dzaleka.
Lakini sote tunaonekana tu kama tumetokea Dzaleka.
Tonse tikufanana.
Sote tunafanana.
Haleluya. Tonse tikuoneka okongola ngati azimayi ku Dzaleka.
Sote tunaonekana tunapendeza kama watu wa Dzaleka. Amen.
Zikomo kwambiri.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kwa wale wageni wengine ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki pamoja nasi,
Pa alendo ena amene ndi oyamba kupemphera nafe,
waliotoka kwenye makanisa jirani, mnaweza mkasimama mahali mlipo tuwakaribishe.
amene achokera matchalitchi osiyanasiyana, aneba mukhoza kuyimirira.
Simameni mahali mlipo.
Mutha kuyimirira pamene muli.
Ndiyo, asante kule nyuma. Kama kuna mwingine karibu.
Ngati pali ena mutha kuyimirira.
Asante, tunawaka yes. Amina. Asante sana. Tunawakaribisha wageni wetu kama desturi. Moja, mbili, tatu.
Karibu ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Jambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3. Tungululu, tungululu.
Asanteni sana kwa kipindi hiki.
Zikomo kwambiri pa nthawi imeneyi.
Karibu msimamizi.
Pitani kuondera service.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Ndiyo tunafika muda mzuri wa sadaka.
Tafika nthawi yabwino ya zopereka.
Solfège nyimbo.
Moja.
Nthawi ngati imeneyi tikhala tikumvera manyimbo, tiyamba ndi Solfege Choir, nyimbo imodzi.
Wageni nyimbo moja.
Alendo athu atipasanso nyimbo imodzi.
Wokovu nyimbo moja.
Wokovu Kwaya nyimbo imodzi.
Tumaini nyimbo mbili.
Tikaliza ndi Tumaini pa nyimbo ziwiri.
Karibu muandae vyombo vya sadaka.
Fikani, fikani zoti tiyambe zopereka.
Ungwelele ono benu mama, ungwelele ono benu mama, mishingana mitenge mule mweka, tayako waketa benu makonji. Ungwelele ono benu mama, ungwelele ono benu mama, mishingana mitenge mule mweka, kayazo waketa benu makonji. Mishingana mitenge mule mweka, kayazo waketa benu makonji. Benu mushile bataungwa ungwa, munachando songo batamumo ungwa. Nosebi mule mueta machunga, benu barome tabale mosokelwa.
Zokhala mzimayi.
Lakini usiwe jeshi kubwa.
Koma iweyo siwe soja.
Sababu maandiko anasema mwanamke atangazaye habari.
Komano Malembe akunena zoti mayi wofalitsa uthenga.
Ina maana kanuni, ili uwe jeshi kubwa lazima ufanye nini? Utangaze habari.
Komano ngati iweyo ukayitanidwa soja, ndiye kuti iweyo ndi munthu amene umafalitsa uthenga wa Mulungu.
Kutangaza habari aina hizi,
Kufalitsa uthenga njira zosiyana ziwiri.
Habari njema, kutangaza injili, nafasi ya mwanamke kanisani,
Kufalitsa uthenga ngati pa ntchito yotamandika mu mpingo.
na Kutangaza habari nyumbani, kusimama kwenye nafasi ya mwanamke ndani ya jamii.
Ndipo kufalitsa uthenga kumanyumba apo ndiye kuti kutenga udindo ngati kumafamily.
Maana maandiko anasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake wa nyumbani mwake,
Ndiye kuti olo malembe akunena zoti munthu aliyense amene osalabadira kapena kusunga anthu mnyumba,
anasema huyu ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ameneyo ndi woyipa kuposa munthu osakhulupirira.
Ina maana kama majukumu ya ndani mwako inakushinda,
Ndiye kuti ngati udindo wa munyumba ngati ukukukanikani, Olo kuno sizingayende.
ya kanisani hautaweza. Kama ukoropi chumba chako, utaweza kukoropa kanisa?
Ngati wewe olo kuchipinda kwanu Kodi kuno kuuzidwa zoti ukolope ungakwanise?
Itawezekana?
Ziko zotheka?
Haitawezekana.
Sizingatheke.
Kwa maana hiyo mwanamke ambaye anaitwa jeshi kubwa
Ndiye kuti mayi akayitanidwa zoti amene ndi
ni lazima asimame kwenye nafasi hizi,
ndi bwino zoti agwireko zinthu ziziwiri, tchalichi Komanso kunyumba kwawo.
kanisani na nyumbani pia. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Maana tukisema tuulize mabwana yenu hapa,
Chifukwa tinene zoti tiyambe kufunsa azimuna anu, ase kodi akazi anu kunyumba kwamakhala bwanji?
bibi yako anakuwaka haye kule kunyumba, Watasema haye.
Anena bwanji?
Wanasema eh, Huyo ni uone tu anavaa kitambara hapo.
Anena zoti ino tasiya. Iwo tangomona amene wachenera koma kunyumbako Manyaka ine.
Kunyumba huko sio kitu. Sisi wako hapa tunaweza kuita hapa.
Tikuza kuwafunsa si awali apa.
Tuwaite tuwaulize hapa.
Tiyafunsa, tiyafunsa. Mukukana unaona.
Kwa hiyo mwanamke lazima nyumbani uwe kielelezo.
Ndikuti mayi funika zoti olo kunyumbako kukhale zoti chitsanzo.
Mama alifundisha hapa.
Anaphunzitsa bwino.
Akasema aye tu bwana yako atoke na nguo kukatika kunyumba.
Ali chifukwa chani zoti mayi bambo wako zoti olo mwamuna angotione ndi chovala chong'ambika Kungobwera basi kuchalichi.
Na anakuja kanisani. Sasa saa alitoka nyumbani wewe kumuona.
Mmene amachoka kunyumbako ino simunamuone.
Lakini ulimwacha hivyo tu anakuja hivyo.
Komano unangomusiya basi.
Mwanaume anafanya siku 3 haogi.
Bambo kupanga 3 days osasamba so iwe mayi basi kungomuona hapa libe vuto.
Wanamwacha hivyo tu analala haweki tena kidogo. Eske wanajitambua mwanamke?
Kodi udindo wanu mukudziwa?
Watoto Vivyo hivyo.
Ana chimodzimodzi. Chimodzimodzi.
Nyumba uchafu.
Nyumba ndeyayi.
Vyombo hauoshi.
Zinyalala
Nguo za mwanaume hujui kama zinafuliwa.
Zinthu zonse zili apa.
Kwa hiyo ili uitwe jeshi kubwa, usimame kwenye nafasi yako nyumbani, usimame kwenye nafasi yako kanisani.
Zoti wewe Bwino zoti udziwe mwana Pano pachalichi kudziwa udindo wanu.
Haleluya.
Ameni.
Haleluya.
Ameni.
Haleluya.
Ameni.
Mama anasema eti wababa nao ndio sababu.
Ena kuna zoti azibambo ndi amene ndiye vuto lalikulu kwambiri.
Unaweza ukamwekea maji ya kuoga.
Ati ukhoza kumuyikira madzi.
Eh bwana, nimeshaweka maji hapa.
Ase ndayika kale madzi.
Ah, ni kuweka na kafoni kae ndipo unalisha.
Andikuyankhula kaye ndingotumiza kaye SMS.
Eh bwana, maji ishachemka, koga.
Madzi alipo kale pa
Mwenzako atakubarebare maelezo mingi mingi hapa.
Komano yayamba kuuza zoti ayi tadikira kaye.
Atatembea na kibambazi sasa mwenyewe unatuma voice hapa.
Kumaliro kwayo zikomo kwambiri.
Okay. Zikomo kwambiri azimayi.
Ilembolo otwibaji.
Mpaka kieleweke. Asante sana wamama wa GCI Dzaleka. Mpaka kieleweke. Zikomo.
Bitole momona na meso bama. Bama, bitole momona na mato. Wake wake tatenge tenge, luhu lwa mitema lwaolela. Wake wake tatenge tenge, luhu lwa mitema lwaolela. Bitole momona na meso bama. Bitole momona na mato. Wake wake tatenge tenge, luhu lwa mitema lwaolela. Wake wake tatenge tenge, luhu lwa mitema lwaolela.
Okay. Asante sana. Zikomo azimayi.
Benu, benu, benu,
Mama ungwelele.
Obi angwa.
Obi angwa,
Mama.
Mama ungwelele.
Obi angwa.
Obi angwa,
Mulemo angwa.
Lomba yenu, ishinga ya sona, emulemo eta, byande bya sona, mutwe wa Yesu.
Mulemo angwa.
Ishinga ya sona, emulemo eta, byande bya sona, mutwe wa Yesu.
Benu, benu.
Mama ungwelele.
Obi angwa.
Obi angwa, bwamulelela.
Mama.
Mama ungwelele.
Obi angwa.
Obi angwa, bwamulelela.
Mulemo angwa mama.
Ishinga ya sona,
Emulemo eta mama.
Byande bya sona, mutwe wa Yesu.
Mulemo angwa mama.
Ishinga ya sona, Emulemo eta, byande bya sona, mutwe wa Yesu.
Emulemo eta mama. Byande.
Haleluya.
Obibyo tobe baza ochibailwa na keleshito. Obibyo tobe baza ochibailwa na keleshito.
Zako Bwana. Shusha baraka. Asante sana. Haleluya.
Eke. Bakakieleweke.